Waman satara musliman, na yoyote mwenye kumsitiri Muislamu, satarahu Allahu yawma alqiyama, na Mungu atamsitiri siku ya Kiyama. Ni hadithu muttafaqun alayhi. Sasa angalia, mwenye kumstiri Muislamu duniani, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Pia ni tofauti, kwa maana aibu ya kuaibika mtu duniani si sawa na aibu ya kuaibika mtu kesho akhera, na hata sitara utakaoipata duniani si sawa na sitara utakaoipata akhera kabisa. Lakini angalia hapa la Muislamu kumstiri Muislamu, sisi ona jambo zito sana. Utamstiri vipi Muislamu? Mstiri Muislamu kwa hata yale makosa anayoyafanya. Utamstiri vipi Muislamu anayefanya makosa? Mtambalie, umzuie asifanye tena makosa. Akiata kufanya tayari wewe ndio umempa sitara, lakini sivyo hali ilivyo. Mwenye kumstiri Muislamu satarahu Allahu yauma alqiyama, na Mungu atamstiri mtu siku ya Kiyama. Hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine katika fadlu qadai hajati almuslimin ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala man nafasa an mu'minin, angalia na hapo, yoyote mwenye kumsahilishia mu'min kurbatan min kurabi dunia, uzito katika mazito ya dunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atamsahilishia yeye mazito katika mazito ya siku ya Kiyama. Wa man yassara ala mu'sirin, na yoyote mwenye kumsahilishia mwenye uzito, yoyote mwenye kumsahilishia mwenye uzito, yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atamsahilishia duniani na akhera. Unaona tofauti? Umemsahilishia mwenzako uzito duniani, Mwenyezi Mungu atakusahilishia uzito duniani na akhera, na sote tuna mazito. Waman satara musliman, na yoyote mwenye kumstiri Muislamu, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamstiri duniani na akhera. Kisha Mtume asema wallahu fi auni al-abdi, na Mwenyezi Mungu uko kwenye usaidizi wa kumsaidia mja. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, tu iwapo mja uko kwenye usaidizi wa kumsaidia ndugu yake. Vile namna ambavyo wewe uko kwenye mpango wa kumsaidia ndugu yako, ndivyo jinsi Mwenyezi Mungu atakapokupa wewe auni na usaidizi. Sikiliza.